Habari, kwa majina ninaitwa Hawa Mohamed, natokea katika shirika la Mikono Yetu kwenye mradi wa Msichana ni Tai. Niko hapa kukuelezea kitabu cha Msichana ni Tai ambacho kinaelezea hadithi za malkia mbalimbali waliotawala karne ya 14. Hapa nitakuelezea hadithi ya Malkia Mama Nana Yaa Asantewaa wa Ghana. Mnamo mwaka 1896 wakazi wa Ashanti walipigana vita na Waingereza. Ni baada ya mfalme wao Prempeh wa kwanza kupelekwa uhamishoni katika visiwa vya Shelisheli. Ilipofika mwaka 1900, gavana wa Gold Coast aliyeitwa Hodgson aliitisha mkutano na machifu wote wa Ashanti na aliwapokea kama watoto huku akiomba apewe kiti cha dhahabu. Kitendo hicho cha gavana huyo kudai kiti cha dhahabu kilimuumiza sana Mama Nana, hivyo akaamua kusimama na kusema, "Naona mnaogopa kupambana na mzungu ili kulinda kiti cha dhahabu. Lazima niseme jambo hilo. Kama nyie hamwezi, basi sisi wanawake tunaweza. Nitaitisha kikao na wanawake wenzangu, tutapigana vita hadi mwisho." Ilipofika mwaka 1921, Mama Nana alifariki dunia. Na miezi 3 baada ya kifo chake, Mfalme Prempeh wa kwanza aliachiwa huru. Na ndoto ya kuwa huru ya Mama Nana ilitimia mwaka 1957. Na ndio mwaka ambao Ghana ilipata uhuru. Leo katika nchi ya Ghana wanamkumbuka Mama Nana kwa kujenga shule ya wasichana inayoitwa Yaa Asantewaa Girls Secondary School. Funzo tunalopata katika hadithi hiyo ya Mama Nana kwamba wanawake tunaweza kuwa majasiri kama Mama Nana alivyoweza kuongoza jeshi la watu 5,000 na kupigana vita dhidi ya Mwingereza. Napenda kuwashauri wasichana wenzangu na watu mnaoniangalia kwamba sisi wasichana tunaweza kukunyoa bawa yetu na kupaa, kwa kuwa sisi wasichana ni tai na sio kuku. Asanteni.